You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord.
Na asubuhi ya leo tuna sakramenti mbili. Tuna sakramenti mbili. Unajua katika Ukristo utake ustake, chimbuko letu linatoka kwa Wakatoliki. Amina. Nasema amina. Wimbi la wokovu lilianza siku ya Pentekoste. Halo. Ukristo ukazaliwa, ukaenda, ukaenda, lakini baada ya muda ukapitia kwenye michanganyo. Upo lakini ukawa na michanganyo mingi sana. Ule moto wa Pentekoste ulikuwepo katika visehemu sehemu, au kufa au kupotea. Na kama haukuonekana mbele za macho ya watu, ulikuwa ndani ya mioyo ya watu. Amen. Ulikuwemo. Na kipindi ambacho ule moto hauonekani kwa dhahiri, kipindi ambacho moto wa Pentekoste hauonekani kwa dhahiri, kanisa lililotunza utamaduni wa Kikristo ni Roman Catholic. Amen. Ndio likawa lina utunza, linaenda nao, tunaita Christian tradition, Christian tradition. Kwa tunapozungumzia sakramenti, neno ambalo linaweza kuonekana kama ni la Wakatoliki, lakini neno la Kikristo na la Wakristo. Na sakramenti ni nini? Kwa Wakatoliki wana sakramenti 7. Sakramenti ni nini? Sakramenti ni, kwa Kiingereza tunasema it is a medium for the communication of God's grace. Ni nyenzo ya kuwasilisha neema ya Mungu. Ya neema ya Mungu, unaposema neema ya Mungu, neema ya Mungu ni nguvu ya Mungu, utukufu wa Mungu, ule udhihirisho wake, uwepo wake. Kwa mfano, Wakatoliki wana sakramenti, wanaita ubatizo ni sakramenti. Ubatizo ni sakramenti. Wakatoliki wanaita meza ya Bwana sakramenti, Eucharist. So you have baptism, there is Eucharist. Kwa Ekaristi takatifu. Meza ya tunaita meza ya Bwana, sasa tutumie Ekaristi takatifu. Alafu Wakatoliki wana kitubio. Kitubio ni sakramenti pia kwao. Kitubio, wanaenda kwa padri, wanaungama, kitubio kile ni sakramenti pia. Wakatoliki wana kipaimara, confirmation. Kipaimara ni sakramenti ambayo inatolewa na bishop na askofu. Zimekuwa ngapi hizo? 4. Sawa. Batizo, Ekaristi takatifu, sawa, kitubio, sawa, kipaimara. Zimekuwa 4, sio? Alafu namba 5 wana upako wa wagonjwa, anointing oil for the sick. Upako wa wagonjwa. Kwa hiyo ni mafuta, you can give me my anointing oil, yeah. So Wakatoliki wao sana mafuta haya yanatumika sana kwa ajili ya kupaka wagonjwa na kwa lengo la kuachilia uponyaji. Kwa hiyo ni sakramenti ambayo inatumika kuachilia nini? Uponyaji, ama kumsindikiza mtu aende kwa amani. Amina, mpaka tena analala, anaenda kwa amani. Hiyo imekuwa ngapi? 5. Sawa. Alafu kwenye Katoliki kuna sakramenti ya ndoa, marriage ni sakramenti.
Alafu ya saba na ya mwisho ni sakramenti ya upadrisho, ita ordination. Hello? Nilikuwa Mkatoliki. Kabla hujapata kipaimara, hizi lazima uzijue zote. Amina. Lakini katika utamaduni wa walokole tuna sakramenti kwetu sisi mara nyingi huwa inaweza ikawa yoyote na ikaja wakati wowote, kwa sababu huwa zinakuja kwa ufunuo. Halo? Kwa sababu sakramenti kazi yake ni kucommunicate God's grace, ni kuwasilisha neema ya Mungu. Yaani ni nyenzo, ni channel ambayo inapeleka neema ya Mungu. Okay? Sasa kwa sisi, kwa utamaduni wa watu waliookoka, hizi sakramenti zinakuja kwa ufunuo, by revelation, kwa ufunuo. Okay? Kwa mfano, wana wa manabii wakati wa Elisha walipopiga kelele kwamba mtu wa Mungu imo mauti sufuriani, alichokiachilia pale tunasema ni sakramenti. Alipata nini? Ufunuo, alafu akaachilia nini mle ndani? Aliweka nini? Unga. Ile ni revelation, ni ufunuo. Kwa hiyo ule unga uka communicate God's grace. Ule unga ukaachilia neema ya Mungu mle ndani, na ile neema ikakomesha mauti. Tuko pamoja? Tuna meza ya Bwana leo kama siku yetu ya kwanza ya mwaka, tutashiriki meza ya Bwana. Meza ya Bwana kwa kwenye kanisa ambalo lilitunza utamaduni wa Kikristo kwa sehemu kubwa, Katoliki wanaita Ekaristi Takatifu. Meza ya Bwana unapoishiriki unajua power yake. Sawa eh? Kwa unaposhiriki meza ya Bwana, meza ya Bwana ni nyenzo ya kucommunicate God's grace. Inaachilia neema ya Mungu. There is no way you can be engraced and not be empowered. Hauwezi ukapokea neema ya Mungu na usiwe na power ya Mungu. Watu ambao neema ya Mungu inaachiliwa kwao, power ya Mungu inaonekana. Sawa eh? Kwa hiyo meza ya Bwana ni sakramenti, ni nyenzo ya kucommunicate, ya kuwasilisha neema ya nani? Ya Mungu. Na neema ya Mungu kama ilikuokoa haishindwi kukuponya. Kama ilikuokoa haishindwi kukuinua. Sawa? Neema ya Mungu, tumeokolewa kwa neema, si ndio? Neema ya Mungu kama imekuokoa haishindwi. Anasema yeye ambaye hakumzuilia mwanawe wa pekee, bali alimtoa afe kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia vitu vingine vyote pamoja naye? Warumi 8:32, sio? Yeye ambaye hakumzuilia mwanawe, alimtoa afe kwa ajili yetu. Wow, hiyo ni kubwa sana. Atakunyimaje vitu vingine hivi ambavyo ni vidogo vidogo? Sasa kwa neema kama ilileta wokovu, haiwezi ikaacha kuleta uponyaji. Na nataka mwaka huu ukatae kabisa shida za afya ambazo ulipitia mwaka jana. Haitakiwi kabisa zitembee nawe mwaka huu. Kama kuna shida ya kiafya ambayo ulipitia mwaka jana, haipaswi kuwa katika maisha yako tena mwaka huu. Haleluya. Na sakramenti nyingine ambayo tumeona kwa Katoliki wanasema upako wa nini? Wagonjwa. Sisi katika utamaduni wa walokole tunasema hii ni anointing oil, mafuta ya upako. Mafuta ya upako, na tunachukua kama ni nyenzo ya kuwasilisha nguvu ya Mungu. Samueli wa kwanza 16:13. Naye Samueli akachukua pembe yenye mafuta matakatifu. Naye Samueli nabii akachukua pembe iliyokuwa ina mafuta matakatifu ya upako, akamimina juu ya kichwa cha Daudi. Samueli wa kwanza 16:13. Akamimina juu ya kichwa cha Daudi. Samueli wa kwanza 16:13. Na alipomimina yale mafuta juu ya kichwa cha Daudi, Biblia inasema Roho wa Mungu akakaa juu ya Daudi tangu siku ile. And the Spirit of God descended on David from that day onwards. Na Roho wa Mungu akashuka. Kilichomiminwa ni nini? Ni mafuta. Nani alishuka pale? Roho wa Mungu. Can you see what a paradox?
It's just a medium for the communication of the divinity. Ni nyenzo kwa ajili ya kuwasilisha uungu. Ni nyenzo kwa ajili ya kuwasilisha uungu. Kwenye Ufunuo ile 12 mstari wa 8 anasema, na mahali pa shetani hapakuonekana tena katika uwepo wa Mungu. Sasa palikuwepo na vita mbinguni. Shetani akapigana na malaika Mikaeli na kila upande na malaika wake. Naye shetani hakushinda, wakashindwa, wakatimuliwa mbinguni, na makazi yao hayakuonekana tena mbinguni, na makazi yao hayakuonekana tena alipo Mungu. Makazi ya shetani hayakuonekana tena alipo Mungu, alipo Mungu. Na Daudi alipomiminiwa mafuta, Roho wa Mungu akashuka juu yake tangu wakati ule. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17 anasema, mahali alipo Roho wa Mungu pana uhuru. Mahali alipo Roho wa Mungu pana uhuru. Kama alimiminiwa mafuta, Roho Mtakatifu akashuka mahali pale, mahali alipo Roho wa Mungu pana nini? Pana uhuru. Leo ukitiwa mafuta matakatifu, na anashuka juu yako? Na anashuka juu yako? Na mahali alipo Roho wa Mungu pana nini? Ikiti inaingia hiyo. So hii ni nyenzo tu ya kimungu, ni sakramenti, ni nyenzo ndani ya Bible. Kwa nini Mungu ameamua kutumia vitu? Ukimuona muulize. Biblia inasema kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Mungu kaamua kaziweka hizi nyenzo, kaziweka hizi nyenzo kwa ajili ya utukufu wake. Manifestation of God's glory. Kwa tunapotumia anointing oil, tunapokuanoint na mafuta matakatifu ya upako, manake nini? Manake nini? Kuna udhihirisho wa utukufu wa Mungu katika maisha yako. Mafuta matakatifu yalipomiminwa juu ya kichwa cha Daudi, Roho Mtakatifu akashuka juu yake tangu wakati ule. Sisi warokole tunapotumia hii kwa ufahamu, hatutumii ili mtu afe kwa amani. No, tunatumia ili apone kwa amani. Na arudi kwa amani. Haleluya. Kwa kama mtu ni mgonjwa, ukimiminia mafuta matakatifu ya upako, nini inashuka juu yake? Roho Mtakatifu. Amen. Roho Mtakatifu. Na nani aliyemfufua Yesu? Roho Mtakatifu. Na kwa unapomimina mafuta matakatifu pale, kama kuna ugonjwa, panapaswa kuwa na uponyaji. Halo? Umeenda kupima hospitali, wakakwambia hii mimba yako imekaa vibaya. Unapo anoint ile tumbo, nani anashuka juu yake pale? Wakorinto wa pili 3:17, kila mtu fungua mahali pale. I would like you to see by yourself. Nataka uone mwenyewe ili kesho na kesho kutwa usimamie hiki kitu. Ili kesho na kesho kutwa usimamie hiki kitu. Ili kesho na kesho kutwa usimamie hiki kitu. Wakorinto wa pili sura 3 na mstari wa 17. Are we there, God's people? Watu wa Mungu tuko mahali pale. Wakorinto wa pili 3:17, 1 2 3, twende pamoja.
Kwa maana sisi kama walio wengi, basi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu.
Bwana ndiye Roho, na alipo Roho wa Bwana ndipo penye nini? Penye uhuru. Halo. Alipo Roho wa Bwana ndipo penye nini? Penye uhuru. Nimekwambia sakramenti ni nyenzo ya kuwasilisha neema ya nini? Ya Mungu. Tumeokolewa kwa nini? Na kama neema imekuokoa, inashindwa kukuponya, inashindwa kukubariki, inashindwa kuyageuza maisha yako. Right. Kwa hiyo sasa alipo Roho wa Mungu pana nini? Alipo Roho wa Mungu pana nini? Tuangalia Roho wa Mungu anaingiaje mahali. Samueli wa kwanza fungua 16:13. Samueli wa kwanza 16:13. Roho wa Mungu anaingiaje mahali? Ili tutakapokuwa tunafanya hivi vitu tuvifanye ukiwa na ufahamu. Usifikiri tunafanya magic, tunafanya kwa neno la Mungu. Na ni mafuta tumenunua dukani nikayaombea. Mtumishi wa Mungu anayaombea, Musa anayaombea. Anapoyaombea yanafanyika mafuta matakatifu ya upako ya kutiwa. Ambapo mafuta yale yanakuwa ni kwa ajili ya kuwasilisha neema ya Mungu.
Neema ya Mungu. Tuko Samueli wa kwanza 16:13. Samueli wa kwanza 16:13. 1, 2, 3, twende pamoja.
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku hiyo.
Haikumwijia polepole, ilimwijia kwa alimiminiwa nini? Nini kilijia juu yake? Kwa hiyo Roho wa Bwana anaweza akashuka juu ya mtu kwa njia gani? Kwa kumiminiwa mafuta matakatifu ya upako. Haya mafuta matakatifu ya upako tukiyamimina kwenye shamba lako, nini inashuka pale? Roho wa Bwana. Tukiyamimina kwenye nyumba yako, nini inashuka pale? Kwenye duka lako, kwenye biashara yako, kwenye bichwa lako, kwenye akili zako. Kwa leo unapotiwa mafuta matakatifu ya upako, kila kitu kitapata mgeuko wa Roho Mtakatifu. Mgeuko katika Roho Mtakatifu. Wamama ambao walikuwa wanapika vyakula vibaya ambao sio vitamu, kunakuwa na mgeuko, wanakuwa wanapika chakula kitamu. Haleluya! Kama walikuwa hawana hekima, yale tuliyojifunza mwisho wa mwaka, unyenyekevu na upendo, familia zinapata vitu hivyo. Kama watu walikuwa wanakosea kosea, wanaitwa misteka, wanabadilika, wanaacha kuwa misteka. Haleluya! Kama midomo ilikuwa kama chaijaba inazungumza ovyo ovyo, Roho wa Mungu akishuka juu yake kunakuwa na control. Haleluya, amen. Kwa hiyo hizi ni nyenzo kwa ajili ya kuwasilisha neema ya Mungu, sawa? Kwa hiyo ni sacrament. Kwa tuna mafuta matakatifu ya upako na tuna meza ya Bwana leo. Tutashiriki meza ya Bwana. Yesu akawaambia mitume wake kwamba fanyeni hivi siku zote kwa ukumbusho, msiache, mfanye mpaka nitakapokuja, muendelee kufanya, sawa? Kwa sababu alikuwa anajua ni communicator of his grace. Anajua kwamba ni kitu kinachowasilisha kitu fulani. Ndio maana akasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele. Si. Kwa unaposhiriki hapa, ufi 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 ufi, hakuna kufa kufa. Sawa sawa, una power. Haleluya. Wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Damu ya mwana kondoo na power. Meza ya Bwana tunapoishiriki sio kidini, sio kwa mazoea. Tunaposhiriki meza ya Bwana kwa ufahamu kwamba kuna kitu kinawasilishwa kwetu, kile kitu tunakipokea. Tunakipokea, sawa? Iko power. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. So tunaposhiriki, unashiriki katika ufahamu vile Yesu alivyo sasa hivi pale kwenye kiti chake cha enzi, na wewe ndivyo unavyokuwa hivyo hivyo ukiwa hapa duniani unaposhiriki hiyo kitu. Haleluya. So ni communicator, kinawasilisha kitu fulani, kuna kitu kinawasilishwa kwako, sawa? Hiki kitu nakuingia sawa sawa. Amen. Hebu tufungue kitabu cha Kutoka, nenda kitabu cha Kutoka. Kutoka 30 mstari wa 30 mpaka 31. Kutoka 30 mpaka 31. Tumefika mahali hapo. Kitabu cha Kutoka 30 mstari wa 30 mpaka 31. Tuko hapo. 1, 2, 3, twende pamoja. Na utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Subiri. Hapa Musa ndo anaagizwa. Musa anaagizwa. Anaambiwa utawatia mafuta Haruni. Haruni ni kuhani na wanawe uwatie mafuta. Sisi ni uzao mteule. Sisi ni ukuhani wa kifalme. Sisi ni uzao mteule. Sisi ni ukuhani wa kifalme. Na hapa anasema utawatia mafuta Haruni na wanawe. Kuhani huyu na wanawe. Sasa na kuwatakasa. Unapotiwa mafuta unafanya nini? Unatakasika. Sawa sawa. Sasa ili wanitumikie katika kazi ya nini? Ya ukuhani.
Kuhani ni mtu ambaye waga anaudhihirisha utukufu wa Mungu duniani. Kuhani ni mtu ambaye huwa anaudhihirisha utukufu wa Mungu duniani. Ni mtu ambaye anakaa katikati ya wanadamu na Mungu. Ni mtu ambaye anawasilisha mapenzi ya Mungu kwa wanadamu. Ni mtu ambaye anafanya upatanisho, reconciliation. Ni mtu ambaye anawaombea watu. Kwa hiyo utukufu wa Mungu unaonekana kupitia yeye kama ilivyokuwa kwa Musa na kina Haruni. Hello. Kwa anasema uwatie mafuta ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Utakapotiwa mafuta leo, ujue unasimikwa kuwa nini? Kuhani. Utukufu wa Mungu uonekane kupitia wewe. Wewe ufanye kazi ya kupatanisha kati ya wanadamu na nani? Na Mungu. Wanadamu ambao wamekengeuka warejeshe kwa nani? Kwa Bwana. Hautiwi mafuta kwenda kulala na kustarehe. Unatiwa mafuta ili umtumikie, ufanye kazi ya ukuhani. Kuhani anakaa katikati kwenye gap kati ya Mungu na wanadamu, hapa katikati kuhani. Kwa hiyo anawaombea wanadamu, anawaombea kwa Mungu na anachukua vilivyo Mungu anawafundisha, anawaelekeza, halo, analeta upatanisho. Ndio maana Yesu Kristo ni kuhani mkuu, halo, na sisi tuko kama yeye alivyo. So sawa. Kwa hiyo unapotiwa mafuta ujue mwaka huu una wajibu wa kumfanya mtu fulani mwingine apatanishwe na nani? Na Mungu.